Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, shout out to Zuchu, ameweka rekodi nyingine kubwa kama msanii wa kike Afrika Mashariki kupitia streams zake zote za muziki toka ameanza kutoa muziki chini ya WCB Wasafi, ametimiza streams milioni 500. Umeona bana, hiyo ni hatua kubwa sana kwa msanii wa kike ambaye ukipiga mahesabu toka ametambulishwa WCB na ameanza kutoa kazi ndani ya hii miaka miwili, unaweza kusema ni mwaka mmoja na miezi kadhaa toka amekuwa officially msanii wa WCB na ameanza kutoa kazi na kuzisambaza kwenye hizi platforms, nikimaanisha labda Spotify, tunazungumzia Tidal, tunazungumzia Boomplay, umeona bana, Audiomack, YouTube, streams milioni 500, and that's a big step. Anakuwa ni msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kupiga hatua hii. Lakini pia ukiangalia leo katika miongoni mwa issues ambazo zina trend kuhusiana na Zuchu ni interview ambayo amefanyiwa na aliulizwa swali hili ambalo amekuwa akiulizwa mara kwa mara kwenye mahojiano ambayo anafanyiwa kwenye TV, kwenye radio, juu ya vigezo ambavyo yeye anavihitaji mwanaume awe navyo ili aweze kuwa karibu naye, ili aweze tu kuwa mpenzi wake. Na anasema kwamba this time amebadilisha kidogo kauli yake. Anasema kwamba as long as huyo mwanaume atampenda basi na wakaendana, basi wanaweza kuwa pamoja. Amesema
Ukimtazama unaweza kawa ni mmoja kati ya wanaume ambao wana sifa za kuwa na Zuchu.
Mi sina type.
mimi sina time.
That's the thing about me. I don't have a type. As long as you're a good person to me, you can be with me. You just have to be a good person to me.
So Zuchu akawa ameulizwa kwenye hii interview, miongoni mwa clips ambazo zina trend right now online kuhusiana na Zuchu baada ya mafanikio haya makubwa ya streams kwamba mwanaume mwenye sifa ya kuwa naye, akasema kwamba this time I don't have a type, as in mimi sina type ya mwanaume ambaye anataka kuwa naye, as long as huyo mwanaume yuko good to me, as long as he's good to me, basi wanaweza wakaendana. Na kuna comment ambayo imewekwa hapa na shabiki ambaye yeye kama amemsifia Zuchu, anaandika kwamba wow, Zuchu ni msanii mkubwa na anayejielewa, si kama vile vimbwenga vingine vinavyosema wanataka mtu awe na milioni 500 ndo aje amuoe. Zuchu anatufundisha kwamba wote ni sawa, haijalishi ukoje, kikubwa ni upendo. Ni jibu jipya au naweza kusema ni mtazamo mpya kutoka kwa Zuchu, kwa sababu awali alishawahi kusikika akisema kwamba hapendi wanaume wenye vitambi, na hapa pia amecorrect statement yake.
Kuwa na Zuchu.
Mi sina type.
Yes, na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi.
That's the thing about me. I don't have a type. As long as you're a good person to me, you can be with me. You just have to be a good person to me. Yaani uwe tu mtu mwema kwangu. Hivyo tu. Kwa hiyo sina type kwamba huyu akiwa mfupi sana, akiwa na kitambi, yani sina type.
So hii ni kauli mpya kabisa kwa Zuchu, as in I don't have a type, as long as you're a good person to me, basi fresh. Hata angalia kama wewe una kitambi au kama wewe ni mfupi. Well, comments zimekuwa nyingi kwenye hii post. Watu wana comment kwamba huu ni muda wa kupeleka sasa barua kwa Khadija Kopa, kwa mamake Zuchu na issue zingine kama hizo. But basically I think ni jibu zuri ambalo amelitoa ukizingatia level ambayo amefika kwa sasa. Hilo ni swali la mitego sana, so anatakiwa alijibu bila kuonyesha ubaguzi fulani, umeona bana, kwa watu fulani ambaye anaweza kajiona da, mimi mfupi, kwa hiyo sifai kuwa na mwanamke mwenye hadhi ya Zuchu, mimi mrefu, umeona bana, mimi na kitambi na issue zingine kama hizo. So it's a good answer kutoka kwa Zuchu considering level alofika sasa hivi kisanii. Tayari.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.